Na wahudumu wa bodaboda na magari ya uchukuzi wa umma mjini Maralal katika kaunti ya Samburu wamekashifu mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA na kusema hatua hiyo imewaathiri pakubwa, kwani wengi wa wateja wao wamelazimika kutembea kwa miguu wanapoenda kazini. Mwanahabari wetu Boniface Barasa yuko katika kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na wahudumu wa bodaboda na wa magari ya uchukuzi, hatua ya mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA kupandisha bei ya mafuta ni ya kuwakeketa maini.
Mafuta imepanda bei na imetuadhiri pakubwa sana. Sasa imefika shilingi 215, 215 shillings per liter. Sasa hizi tulikuwa tumezoea kuweka mafuta ya shilingi 50. Sasa ukiweka 50 hiyo labda kupeleka nyumbani tu. Lakini huwezi fanya kazi nyingine naye. Sasa sisi tunashindwa, tutafanya kazi gani? Kama ni kazi tutabadilisha ama tutarudi nyumbani.
Hii mambo ya hii mafuta in fact imetukalia sana, na watu town wamekataa kuongeza bei ya kubeba service tu ni 50. Wamekataa town service, tunawaambia wafikishe 100, wamekataa. Sisi tunaumia sasa, imefika mahali sisi tuna park tunaenda miguu, hakuna kitu kingine tunafanya.
Wahudumu hao wanadai hatua hiyo ya kupanda kwa bei ya mafuta imeathiri kazi yao kwa pakubwa, huku wateja wanaowategemea kila siku wakilazimika kutembea kwa miguu wanapoenda kazini.
Imeathiri kazi sababu sasa wananchi wote wanatembea kwa mguu. Hakuna mtu anakubali kubebwa. Sasa ukilipisha customer 50 hiyo ni hasara kubwa sana, hata kuna mali itaenda, hata haiwezi mufikisha. So anatoa 50 unaweka 100. Hiyo ni hasara, so hatuwezi beba hao na tunataka kuongeza tufikishe shilingi 100 kwa every stage, 100 bob town service. Ili itakuwa mzuri.
Transport iko juu sana. Unaona kama sahii mi naingia job pale nikitembea, sababu siwezi afford kulipa pikipiki, wameongeza na 50 bob. Sasa kila kitu kwa maisha imepanda sababu ya hii bei ya mafuta vile imepanda. So tungeomba serikali ama wanahusika watujali, jameni, punguzeni hii.
Sasa hii asubuhi nilikuwa naenda kazi, nimezoea kulipa 50 kwenda mahali nafanya kazi, lakini leo ni 80 bob. Haya mafuta imepanda sana, hata nimebidi nitembee na miguu mpaka mahali nafanyia kazi. Sasa tunaomba serikali tuangalie hiyo sekta.
Hatua ya baadhi ya abiria kususia kupanda pikipiki na magari ya uchukuzi imewaathiri kwa pakubwa, wengi wao wakisalia bila kazi.
Sisi tulitarajia kwamba mafuta itashuka bei, pengine itakuwa 150, lakini sasa badala ya kushuka bei inaendelea kupanda. Sasa tunauliza itapanda itafika wapi? Itabidi tumepandisha mpaka bei ya vitu ambayo huwa tunawaletea wateja wetu.
Awali lita moja ya mafuta taa katika mji wa Maralal iligharimu takriban shilingi 196, ila kwa sasa imepanda hadi shilingi 215, na kilio chao ni kwa mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini kuhakikisha kuwa inaweza kuwasikiza na kupunguza gharama hii ghali ya kupanda kwa bei ya mafuta. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.